Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Connection. Nadhani kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena ukisikia neno connection unakusha elewa ni kipi ambacho kimejiri kwenye mitandao, hususan Instagram, Facebook, WhatsApp, Snapchat, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha ambayo inatumika sana. Lakini hapa tukiangalia mitandao yenye nguvu sana hapa Tanzania, mitandao ya kijamii, kuna Instagram, Facebook, lakini pia na WhatsApp. Hiyo ni mitandao mitatu ambayo ina nguvu sana. Kwa hiyo kama ukisikia neno connection, nadhani utakuwa umeelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Connection ni neno ambalo limetumika sana mara baada ya watu kuvujisha video ambazo sio nzuri, ikiwemo video lakini pia na picha za faragha. Mambo ni moto, mambo ni fire. Nadhani tukio la juzi ambalo liliweza kuhappen kwenye mitandao ni mwanadada ambaye ni mwanachuo wa IFM anayefahamika kwa jina la Grace Kisaka. Mwanadada huyo aliweza kuvujisha video lakini pia na picha. Sio yeye aliyevujisha, inasemekana kwamba ni mtu ambaye ni mpenzi wake alivujisha video akiwa naye, video zile za faragha, lakini pia na baadhi ya picha akiwa utupu. Zile video ambazo zilionyesha mwanadada huyo lakini pia na huyo mwanaume wakifanya vile vitendo vya faragha, lakini pia hizo video ziliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wakasema connection imetoka, connection imetoka, na watu wakawa wanatumiana connection. Kuna watu wengine ambao walitakisha watu pesa kwamba nitumie 5,000, 4,000, elfu ngapi ili mimi niweze kukupa connection, ikimaanisha kwamba wanakutumia zile video za huyo mwanadada Grace Kisaka, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kupitia mitandao ya kijamii. Na nadhani mwanadada huyo kama familia yake, wazazi wake, ndugu zake wa karibu kama waliona hicho kitu, nadhani kiliweza kumchafua lakini pia kumdhalilisha kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini watu wengi hawakujua ni chanzo gani ambacho kilipelekea hadi huyo mwanaume kuvujisha hizo video. Chanzo kabisa ambacho kinadai mwanadada huyo yeye mwenyewe anasema kwamba kilichosababisha mwanaume huyo kuvujisha hizo video ambaye alikuwa ni mpenzi wake ni kwamba aliamua waachane. Yani from nowhere akamwambia bana, mimi naomba tuachane, kila mtu aishi anavyotaka. Kwa hiyo mara baada ya dada huyo kumwambia mwanaume kwamba tuachane, ndipo yule mwanaume akaamua avujishe zile video. Lakini pia kuna vyanzo vingine vya habari ambavyo vinadaiwa wale marafiki wa karibu wa huyo dada, inasemekana kwamba huyo dada alikuwa ana ujauzito wa huyo jamaa, na yule mwanadada kwa sababu sijui ni piskali au imekaaje, akaamua achomoe ujauzito. Mara baada ya kuchomoa, jamaa naye akaona unauchomoa ujauzito alafu design fulani unanikataa, ndipo akaamua avujishe zile picha lakini pia na zile video. Sasa jambo hilo limeweza kuwa kubwa kabisa na limeweza kuzua gumzo. Nitaomba nianze na ile caption ya yule mwanadada ambayo anaomba msamaha kwa Watanzania wote, familia na ndugu na jamaa wa karibu wote ambao walisikia au kuona lile tukio la zile video ambazo zilivuja kwenye mitandao, lakini pia na tamko la serikali kuhusiana na swala la connection, lakini pia na wale wote ambao walisambaza picha lakini pia na zile video za huyo mwanadada kupitia mitandao ya kijamii kwa siku ya juzi, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Nitaanza na posti ya huyo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Grace Kisaka, lakini pia nadhani video ambazo zipo hapo zina pia ni video za mwanadada huyo ambaye ni mwanamitindo, anafanya mambo mbalimbali ikiwemo fashion, mitindo na mambo mengineyo, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha IFM. Kupitia akaunti yake ya Twitter aliposti ujumbe huu, anasema hivi: sheria ifuate mkondo wake and I will be 100% true teller and supportive to our police. Nakubali kudhalilika ili huyu mnyama mbwa mchawi muuaji akamatwe. Just because I said don't want to continue to be in this relationship anymore, he blackmailed me. No woman deserve this. Ni maneno ambayo kidogo yana uchungu kabisa mwanadada huyo wakati akijielezea ilikuwaje kwamba mwanaume huyo alimkataa akaamua waachane, ndipo mwanaume huyo akaamua afanye vile. Anaomba samahani sana kwa Watanzania, ndugu jamaa na marafiki ambao wote mliweza kupokea tukio lile alafu mkamuelewa tofauti. Lakini pia tukiangalia tamko la serikali juu ya kile ambacho kinaendelea kupitia gazeti moja hivi, kuna ujumbe ambao unasemekana hivi: waliosambaza video chafu za denti huyo wa chuo kikuu jela miaka 3. Hilo ndo tamko la serikali kwamba wale wote ambao walihusika kusambaza picha lakini pia na video za utupu za mwanadada Grace Kisaka basi wataingia jela miaka 3. Hivi unahisi ni kweli wote ambao waliweza kusambaza tukio hilo wataweza kukamatwa? Na je, alaumiwe nani? Yeye ambaye alikubali kurekodiwa au aliyevujisha? Tatu, je, wale ambao walisambaza hiyo issue? Share maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.